Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online, mambo vipi bosi wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, DIAMOND Platnumz na RAYVANNY bana. Kupitia ukurasa wa Mange ameandika issue ya RAYVANNY kutoka Usafini, ambapo ilikuwa ni siku ya jana. RAYVANNY kathibitisha kutoka Usafini, lakini Mange amekuja na kumpongeza DIAMOND kwa kutumia busara kubwa sana, kutumia experience kubwa sana ya jinsi ya kuachana na msanii wake ambaye ni RAYVANNY bana. Lakini Mange Kimambi amesema ya kwamba DIAMOND ameamua kumuua kabisa kimziki RAYVANNY kwa kuandika maneno haya hapa. Tuende tukanukuu alichokizungumza Mange kupitia ukurasa wake wa Mange. Amesema ya kwamba DIAMOND amalizana na RAYVANNY kiakili. DIAMOND amalizana na RAYVANNY kiakili. DIAMOND kwenye ishu ya RAYVANNY kutoka WCB ametumia akili mpaka raha. Unaona bana? Yaani anamaliza RAYVANNY kabisa. Yaani kamaliza RAYVANNY kabisa kabisa. DIAMOND kajifunza from past experience kuwa bifu na artist wengine inawasaidia sana hao wasanii wengine. Kama bifu yake na Kiba, imemsaidia Kiba mno. Huyu ni Mange Kimambi bana, ameandika kupitia ukurasa huo na akaendelea kwa kusema au bifu yake na Harmonize inamsaidia Harmonize mpaka leo. Yaani mpaka leo hii ile bifu ya DIAMOND na Harmonize, Harmonize ndo inamsaidia. Ameandika hayo Mange bana. Lakini akaendelea kwa kusema Harmonize hakuwa na mziki wa maana. Hakuna mziki wa maana anaofanya toka ametoka WCB, ila ni bifu na WCB na drama zake ndo zinazombeba mpaka sasa hivi, ila mziki kama mziki hapana. Sasa naona DIAMOND kaamua kumuua RAYVANNY, hatofanya kosa lile lile, yani hakufanya kosa lile lile. Ona RAYVANNY anavyopotea, ila angekuwa ana bifu na DIAMOND, we angekuwa ana trendi kila kona sasa hivi. Kwa hili natoa hongera kwa WCB, ametumia akili sana. Mange bana anatoa hongera kwa WCB, wametumia akili sana. Yani angetoka kama alivyotoka Harmonize bana, kuwa kuna beef fulani, kuna mvutano fulani hivi, mpaka sasa hivi RAYVANNY angekuwa trending. Kwa hiyo ingemboost kwenye mziki wake. Mange Kimambi bana anaamini ya kwamba RAYVANNY ameenda kupotea kabisa kabisa kwa sababu ya akili DIAMOND aliyoitumia. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kusema komenti zao ambazo zilikuwa zinazungumza ya kwamba kwa hiyo Mange unaona mziki ni Dai, kwa hiyo unaona mwanamuziki ni DIAMOND peke yake, acha kabisa, acha kabisa, Kiba bila bifu huyu yuko vizuri. Acha kabisa, Kiba bila bifu yuko vizuri na ana sauti nzuri tu, hana makuu. Kwa hili Mange tuache kidogo. Kwa hiyo Mange unaona mwanamuziki ni DIAMOND peke yake, acha kabisa, Kiba bila bifu yuko vizuri na ana sauti nzuri tu, hana makuu. Kwa hili Mange tunaomba utuache kidogo. Kwa hilo Mange katika vitu ulivyokosea Popia huyu 2023 anasema katika vitu ulivyokosea bana ni kwenye hili bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama ingekuwa kiki ndo kuwapaisha Rich Mavoko angekuwa mbali, hao vipaji wanavyo tu. Lakini huyu anasema Harmonize bana hana mziki, je anaoufanya ni nani sasa huo eh? Mange, Mange, Mange acha roho mbaya. Huyu hapa alikuja akasema Mange acha roho mbaya, hutaki watu wawe na amani. Hapo nimeamini Lei kutoka kwa nimeamini kutoka kwa amani, alitaka bifu upate umbea wa kuandika, roho mbaya haijengi. Mange acha roho mbaya, watu hutaki watoke kwa amani. Uliamini RAYVANNY akitoka kwa bifu ili upate umbea wa kuandika, acha roho mbaya. Lakini Harmonize anajua kuimba sana, ana akili nyimbo na zaidi, unaona kolabo, yani anafunika zote akasema kwamba unasema Harmonize hana mziki wa maana, nadhani hujui unalolisema. Si, huyu aliyoandika sio Mange, huyu aliyoandika sio Mange. Angeongelea Harmonize gani? Anaongelea Harmonize gani? We Harmonize anaimba kuliko hata huyo Mondi, hata huyu akikaza atatoboa bila hata ya tashtiti.
Mange ni chawa mkubwa sana huyu, Mange ni chawa mkubwa sana huyu. Muimba ukuti ukuti ana uimbaji gani mpaka umsifie? Unaona bana, lakini huyu hapa alikuja akasema Harmonize kipindi yupo WCB alikuwa na mziki upi? Mziki wa Harmonize ndo hiyo hiyo tena inachezeka safi sana. DIAMOND ni mziki upi? DIAMOND ana mziki upi? Naona zaidi kinachombeba ni jina ambalo ameshalitengeneza. Mziki kama mziki DIAMOND hana. Unaona bana, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mange yupo sawa kabisa, RAYVANNY ndo kapotea hivyo. Mange yupo sawa kabisa, RAYVANNY ndo kapotea hivyo. Makonde anajua kuimba, Makonde anajua kuimba. Lakini huyu hapa, mbona Rich Mavoko alitoka kwa bifu kweli na hatujui mtu huyo kwa sasa yuko wapi? Rich Mavoko bana, inakumbukwa issue ya Rich Mavoko bana, alitoka kwa bifu kubwa sana bana. Mziki Hamo anaujua ila hajafika level za DIAMOND. Mziki Harmonize anaujua ila hajafika level za DIAMOND. Usiseme hajui ingawa wewe ni chawa wa DIAMOND. Usiseme hajui ingawa wewe ni chawa wa DIAMOND. Kwa Harmonize mziki anajua, tuache wewe. Toka katoka anaza hits. Toka katoka anatoa hit song. Toka katoka anatoa hit song. Vile vile acha uongo, buku zetu unazila kukosa habari ndo utaongopea bana. Lakini huyu hapa ni kweli kabisa RAYVANNY ndo ameisha hivyo. Ni kweli kabisa RAYVANNY ndo kaisha hivyo. Ila wewe huko kuongea nyoko bwana wewe. Lakini huyu hapa, ila Mange una akili nyingi mpaka unajiuliza ungetakiwa uwe hata rais. Lo, japo tungekoma. Anyway, I love you. Mange bana una akili nyingi, ungetakiwa uwe rahisi japo tungekukoma. I love you. Huyu hapa alisema anampenda tu hivyo hivyo bana. Lakini huyu hapa, huyu Mange ni chawa mkubwa sana. Lakini huyu hapa Mange yupo sawa kabisa. RAYVANNY ndo Makonde anajua kuimba mama. Makonde anajua kuimba, lakini Harmonize katoa nyimbo nzuri nyingi tu. Harmonize bana ametoa nyimbo nzuri nyingi tu. Lakini huyu hapa alisema Harmonize hana mziki anaofanya ni nini? Aliyosema Harmonize bana hana mziki, je, anaufanya ni nini bana? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka maoni yako hapo chini. Je, kitu ambacho RAYVANNY kitamuua ni jinsi alivyotoka WCB kwa wema na amani au la hasha? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia yetu ya Wasafi Online, hebu gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.